Hey, watu wangu, this is a very wrong advice to Senior Dave. A wrong advice, yani advice mbaya ever seen. The wrong advice that I've ever seen in my life. We, Senior Dave, be very, very careful. Be very, very careful with whatever thing you are doing. Na kila, unajua hata serikali inakuwa run na watu. Unaweza ukaona president yuko hapo, lakini huenda kile chenye anakiongoza sio chake. Kuna watu fulani ambao wanakaa na yeye ambaye ni maadvisors wake, ambao anapotaka kufanya kitu chochote kile anaulizia ushauri. Mnaonaje nifanye hiki? Hiki tufanye aje? Wanamwambia sasa ukifanya hivi hii njia itakuwa sawa. Haya ndiye anafanya. So anaporun ile nchi kuna watu wanamsaidia kuirun, sio akili yake peke yake. Na hapa kwa Senior Dave kuna watu wengi sana huwa wanamuadvise Senior Dave. Senior Dave, mambo imechemuka, imeenda mpaka imefika hapa. Fanya hivi tafadhali. Senior Dave, songea hivi, fanya hivi, jaribu kufanya hivi. Na yeye anaangalia, anapiga piga pongo kidogo, anajaribu kupima, anaona hiki vile ameniambia, huyu ameniambia aje. Anaulizana na wale watu wake, wanamwambia sasa fanya hivi, hii itakuwa sawa. But there are some people, yes, ninasema hii ni wrong advice, especially kwa Senior Dave. Maana mimi pia kuna ile siku mafans wamepiga nduru sana. Senior Dave, angalia comments zetu. Senior Dave, angalia at least uone kile ambacho tunakuambia kinaweza kikakusaidia. Na Senior Dave akachukulia, akaanza kuangalia comments. Na kiukweli Senior Dave akaanza kufanya mambo mengine, akabadilisha na kufanya vile mafans wake wamemwambia. Mpaka wengine wakakuja na ile notion ya kumwambia upload a video only when you have accomplished the mission. Na akasema kweli, that is what I'm doing. Nashukuru sana. So ukiona Senior Dave ameweka video, ujue hiyo kitu kilishafanyika kama siku mbili ama tatu zilizopita. Yaani ni ile tu tunaonyeshwa vile kilifanyika, which is good. Sasa hii ndio manake unaona hata ile mambo ya kukuja kukutana mpaka na mamake Chorea na dadake, yani ilikuwa successful. Maana Chorea hakuyaona na mapema. Ingekuwa kama ni vile kitambo, yani mpaka wanaenda live hivi, eti wako live wakitafuta Kaidi. Kaidi mwenyewe anachukua simu yake, anafungua, anaingia kwa channel ya Senior Dave, anakiona, yani anaona vile wanamtafuta yeye. Hehe. Inakuwa ngumu sana. Si unaona sasa hiyo imesaidia. That is what I'm saying about advice kama hiyo, na iliweza kusaidia kweli. Lakini sasa kuna hii advice ambayo mimi ninaona it's wrong. Kivyangu, sijui vile wengine wanaona, lakini mimi naona kama si vizuri vile. But anyway, kabla sijaweza kuendelea na kuwaambia ni advice gani hii yenye ninaona haikaangi sawa, like hii video. Yule mwenye acha subscribe, subscribe. Maana Amanya Media, we are a team Senior Dave. Na sisi tuko hapa kumsaidia Senior Dave, kumsukuma asonge mbele kwa njia yoyote ile mpaka tuone ufanisi ukiwa sehemu yake. And I believe Senior Dave lazima aweze kuwa successful. Maana ametumwa na Mungu, kazi anayofanya ni ya kusaidia watu, kazi ambayo Mungu anapenda, sio kazi ya kama akina Chorea. So ata succeed. So ile kitu yenye ninasema hapa, advice ni nyingi zenye zimetolewa na watu vile wanafanya kazi yao, kila mtu hakuna uhuru wa kufanya kazi yake vile anataka. Na kuna mambo mengine huwa ninapenda na kuna mengine mimi huwa sipendi. Na kuna mengine siyapendi, lakini yakifanyika katika njia ambayo yanafanyika sina shida na yao. Unielewe vizuri ili usije ukanitusi ukasema nimesema vibaya. No, mimi sijasema vibaya.
Na sijadhalilisha mtu yeyote. Mimi ninaangalia sehemu zote vile kila mtu anafanya kazi yake, which is good. Nikiangalia kuna watu wengine hapa, yeye katika kupigana kwake, vita vyake anavyopigana, aendi kutafuta DCI ili amsaidie katika kusaka wale criminals na kuwapata. Hatafuti DCI, yeye anatafuta daktari. Anafanya kazi yake na daktari, kazi inaisha vizuri na kila mtu anaridhika. Sina shida na hiyo, ni vizuri sana wanafanya, na kwa sababu hiyo ndio imani yake, mambo yanaenda sambamba na mambo yanaenda vizuri. I'm not having a problem with that. That is good. Continue it. Do it. Lakini wale ambao tunamuadvise Senior Dave eti aenda atafute daktari, sijui daktari wa nani, hiyo ndio mimi sijapenda. Na ni kwa nini sijaipenda? Si eti yule daktari ni mbaya, no, daktari ni mzuri, anafanya kazi nzuri, lakini mchanganyo ndio sitaki, ndio sipendi mchanganyo. That is why mimi nilipenda ile msimamo ya Senior Dave akisema mwenyewe. Wengine wameniambia niende nitafute daktari, lakini mimi niko hapa kwa Mungu na muamini ya Mungu na Mungu anisaidie. Thank you Senior Dave. A stand is very important. Senior Dave, ukisimamia huo msimamo wako, a stand kama ni sehemu ya Mungu, hiwe ni sehemu ya Mungu tu, you will succeed. Lakini the moment utaruka ukae kwa Mungu, uruke ukae kwa daktari, uambiwe hapana, mambo yachaenda vizuri. Kwa Mungu umeomba hajajibu, umeenda kwa daktari bado havijakuwa vizuri, twende kwa mganga. Utakimbia kwa mganga, ukitoka kwa mganga utaambiwa hey, twende kwa Pastor Ezekiel, twende sasa Mavueni kwa Pastor Ezekiel. Yaani sasa wewe utakaa kama ni gurudumu fulani la kukontroliwa na kusukumwa kila mahali ambapo mtu yeyote yule anataka liende. Akitaka kukusukuma Mavueni, unaenda. Akitaka kukusukuma kwa mganga, unaenda. Akitaka kukusukuma kwa daktari, unaenda. Akitaka kukusukuma kwa Mungu, unaenda. Hautakuwa na msimamo. Lakini mimi napenda kwa sababu Senior Dave ulisimama na msimamo wako ukasema mimi niko kwa Mungu na hapo ndio nasimamia na hapo ndio nitafanya kazi yangu, which is good. Yes, that is why mimi ninakuambia hapo hapo mambo itakuwa ni sawa. Lakini sipendi ile ya kuchanganya, mara mtu yuko kwa Mungu, mara ameenda kwa ushetani, kwa sababu ukiangalia hawa watu akina Chorea, the likes of Mofa, the likes of Fitsupis, hawa watu wanatumia uchawi katika kufanya ile kazi ambayo wanaifanya. Sasa na wewe unapishana na wao, unapingana na wao na unataka kuangamiza. Halafu wewe pia uende kwa mchawi kutafuta uchawi wa kuja kuua huyu mchawi mwingine. Will that make sense? Huwezi. Utaisapata yule, kama ulisikia ile siku Chorea akisema yeye ameshajiweka sawa sawa, hasachipika akaiva, hakuna mtu mwenye anaweza kumwangusha. Halafu wewe pia useme unaenda kwa daktari kutafuta vile utaweza kumuita huyu Chorea, itakuwa ni vigumu, maanake huyu ni shetani na shetani hawezi. That is why mimi ninapenda uwe msimamo wa Senior Dave. Simama kwa Mungu na mambo yote yatakuwa shwari. Tunaona ile siku yenye tumeomba, tumefanya mkutano kabisa, njoo tuombe. Senior Dave mwenyewe akaenda mpaka akaomba, akaonyeshwa maono. Mnaona vile mambo yalikuwa successful, kila kitu kilienda sawa. Hata sasa mahali imefikia bado it's not too late, mambo itarudi sawa. Wachawi wameanza kupatikana, mpaka wachukue picha mpaka ya Senior Dave waweke kwa kitambara chenye kiko na damu, wapake pake, waweke kwa msitu, sijui walikuwa wanafanyia uchawi gani ili waweze kuua hawa watu, lakini yote ishajulikana na yote imeisha. Tusimame na msimamo mmoja, hiyo kitu kitatusaidia kabisa. I believe that. Anyway, mafansi wangu nawapenda sana, muwe na wakati mwema. Mimi naingia kasi kidogo, tukutane baadaye kwa hiyo next video, maana bado kuna video zinakuja Mfululizo. Si Mungu awabariki na muwe na siku njema.